Kwa hiyo nikahangaika naye na kwenda narudi kuanzia mwaka mmoja na miezi 6 alipofanyiwa operation wa jicho hadi mpaka 2025 ndio nilipokata kwenda Muhimbili. Kwa hiyo kusema ufupi, ni kwa ufupi nimechoka.
Kuna msemo unaosema kama hujafa hujaumbika. Huu si msemo wa kawaida, bali ni ujumbe unaotukumbusha kutafakari maisha na kutambua changamoto zinaweza kumpata mtu yoyote. Hii ni simulizi ya mtoto Jamal mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa Fuoni Chunga, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Tangu akiwa na umri wa mwezi mmoja baada ya kuzaliwa, alianza kuugua tatizo la jicho la kushoto ambalo limeendelea kumsababishia maumivu na mateso kwa miaka yote. Akizungumza kwa masikitiko, mama mzazi wa mtoto huyo ameeleza hali halisi ya mwanawe na jinsi walivyopitia kipindi kigumu wakitafuta matibabu ili kuokoa afya ya mtoto wake.
Na mwanangu huyu, haya matatizo yamemjia tangu baada ya wiki 2 kumzaa. Lilianza kuja rangi kama kijivu hivi lemboni, kwa hivyo kila siku zikikaa linakuwa tu linakuwa linakuwa. Kwa hivyo fika baada ya mwezi nikaenda naye Mnazi Mmoja kumuona Mnazi Mmoja, wakanambia kwamba hichi kitu ni kizito, lazima niende naye CCBRT. Nikaenda naye CCBRT. Kufika kule na ile ngoma ikawa nzito ikawashinda, ikabidi sasa wanipeleke Muhimbili. Nikaanza kwenda Muhimbili. Akafanywa operation kwa mara ya kwanza, tukarudi tukakaa miezi 6. Baada ya miezi 6 likaja likavimba zaidi na likawa linamuuma sana, analia halali halimradi tafrani tu. Nikarudi naye tena Muhimbili. Kufika Muhimbili ndo akalazwa, ikabidi wafanye operation ndo mara pili kwa ajili ya kumtoa jicho. Wakawa na wasiwasi na saratani. Lakini bado operation kufanyiwa, kumaliza, kuletwa vipimo, hamna tena nini, hamna saratani. Kwa hivyo ikabidi ni hali tu ya kawaida ya maradhi. Alivyoniambia sijui ndo kazaliwa nayo, sijui kafanya nini, hata sielewi. Naenda nachanganyikiwa, tunajua kama mzazi sasa. Kwa hiyo ndo nikahangaika naye na kwenda narudi kuanzia mwaka mmoja na miezi 6 alipofanyiwa operation wa jicho hadi mpaka 2025 ndio nilipokata kwenda Muhimbili. Na kwenda naye narudi, naandikwa tarehe, na kwenda narudi na kwenda, akanipa matumaini atafanya operation. Kufika kati wanaambia haiwezekani. Kwa hiyo kusema ufupi, ni kwa ufupi nimechoka. Kwa hiyo nimeamua sasa kukaa kitako naangalia hatima ya Mungu tu, lakini hali ni ngumu, jicho linamuuma, linatoka uchafu, halafu ukimsafisha linakuwa analia, yani anakuambia sasa unaniumiza. Kwa hivyo unavyoliona ndio hivyo hivyo tu, msafishe ile kidogo kidogo, mwenyewe akigongwa hapo atalia nusu saa nzima sauti haijatoka. Kwa hivyo linamuuma. Ile ukimgusa atakwambia mama linaniuma hilo usiniguse. Na kila kukicha ile dude ndo linazidi sasa. Kwa hiyo hata ukuaji wake pia umekuwa mfinyu. Mtoto wa miaka 7 ndio kwanza nimwanzisha nasari mwaka huu. Ni hali ngumu kusema kweli. Nikitazama mimi mwenyewe mnyonge. Sina kazi, baba mtu mwenyewe ndo anahangaika hivyo hivyo, kwa hivyo tushashindwa kusema kwa ufupi. Tunaangalia tu sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba msaada wabunge, wawakilishi, raia wenye uwezo. Kwa hivyo tunasisitiza, naomba msaada. Nishahangaika vya kutosha hapa Zanzibar, Dar es Salaam nishakwenda miaka 4 nahangaika. Mheshimiwa Waziri wa Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna, naomba msaada kwa upande wenu. Hali ya mtoto nadhani mnaijua, mmeiona. Kwa hivyo nasisitiza, naomba, ninachokiomba ni msaada tu kwangu, kupate msaada kwa huyu mtoto kumsafirisha.
Kwa upande wake mtoto Jamal amesema maumivu anayopata kwenye jicho hilo humsumbua mara kwa mara na kumfanya ashindwe kufanya shughuli zake za kila siku kwa utulivu.
Jina lako na?
Jamal Mohamed Ali.
Jamal, unasoma darasa la ngapi?
Nasa.
Nasar. Unajua kusoma sasa?
Najua.
Hem, nisomee basi.
1, 2, 3.
Haya, asante. Hapo umefanya nini hapa kwenye jicho?
Nimeumia.
Umeumia nani?
Na jiwe.
Umeumia na jiwe? Panakuma nakuwa? Sana? Haya, unataka nini usaidiwe?
Jicho.
Usaidiwe jicho? Ufanya nini?
Nipowe.
Unataka upoe? Haya. Unaambia nini baba na mama kwanza?
Wanipeleke hospitali.
Panakuma sana hapo kwani? Haya, pole. Haya, usiku unakuwa unalala vizuri hapo? Hapa hapa kumi hapa.
Na nyuma.
Ukicheza panakuuma? Panakuuma sana.
Naye dada wa mtoto huyo ametoa wito kwa serikali, wabunge, wawakilishi na wadau mbalimbali pamoja na jamii iliyowazunguka kujitokeza kumsaidia kwa hali na mali Jamal ili apate matibabu na kurejea katika maisha yake ya kawaida.
Tunaomba msaada kwa ajili ya mdogo wangu kwa sababu tumeshahangaika sana, tushafika mpaka Dar, Mnazi Mmoja tumeenda pale, ametupeleka Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam tunaenda tunapoteza pesa, lakini hakuna liwalo. Tunaomba asaidiwe. Dr. Mwinyi, tunakuomba uje umuone ndugu yetu anahangaika. Sasa hivi ni mdogo, lakini anapokuwa mkubwa zaidi ndo hali inazidi kuwa mbaya. Kwa tunaomba msaada wako inshallah utusaidie. Wabunge, wawakilishi, watu binafsi, tunaomba pia mtuje mtusaidie ndugu yetu. Matatizo yake hayo, jicho tangia anazaliwa mpaka sasa hivi hamna ufumbuzi wote uliopatikana. Kwa tunaomba msaada wenu.
Na hizi ni ripoti za Asam Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasi.